Tuendelee pia kuunganisha mifumo ya serikali kwenye mfumo wa kuwezesha mfumo wa mawasiliano au mifumo ya serikali kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Kama tulivyosema hapa kwenye taarifa yetu kwamba tumepiga hatua kubwa, sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 80 I think 91, kama 91.4. Kwa hiyo manake palipobakia hapo ni padogo, tuendelee kufanya hivyo, lakini kama unavyojua kila siku teknolojia zinakuwa, kuna mifumo mipya itakuja. Basi nadhani pia mifumo mipya inapokuja tusisubiri tena kuweka line. Kama mfumo mpya unakuja pale pale before hujaanza kutumika, tuangalie bwana huyu ni nani anayemhitaji. Kwa mfano nakumbuka tulikuwa na ile project ile ya NeST, marekebisho yale. Manake ni kwamba ile NeST iliweze kukaa vizuri, wale wanunuzi au wale wanaofanya biashara, manake wanatakiwa tuwatambue kwa maana ya hizo taarifa zao ziwepo zote. Kwa maana yake ukizungumzia taarifa ya kampuni, manake tuna link na wenzetu wa BRELA. Tukizungumzia NIDA tuna link na wenzetu wa NIDA. Kwa hiyo kulikuwa na vitu ambavyo kwa kweli mmekuwa faster na I think ile spirit iendelee vile, mkurugenzi. Tukiendelea vile tutakuwa ndani ya muda kuliko ile kwamba mfumo sasa umeanza kutumika ndo mnaanza sasa bwana, sasa mfumo huu anakosekana NIDA. Sasa mfumo mmeanza kutumia jana. Kwa nini msingewaingiza kwanza wakina NIDA au na wenzake wote ili twende vizuri kuliko tuje kusubiri baadaye alafu inakuja kutusumbua. Kwa hiyo nadhani kama ambavyo spidi yenu imekuwa ni nzuri na mmefanya kazi nzuri sana kwa kweli. Tusipowasifia hapa, tukiwaona Bwana Ndomba mkiwa hai. Kwa hiyo kwa kweli mnafanya kazi nzuri na mimi I'm very pleased. Yaani niseme wazi kwamba wizara hii katika jambo ambalo nimekuja na nilifurahia sana ni e-GA. Kwa kweli nakushukuru sana. Mnafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tuendelee kuunganisha mfumo wetu, lakini pia pamoja na hilo tuendelee kufanya tafiti na ubunifu katika matumizi ya teknolojia mpya za TEHAMA ili kuibua huduma mpya za umma kupitia TEHAMA na kuwezesha matumizi sahihi ya teknolojia zinazoibuliwa.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.